Yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurumun ila akhir al-aya. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: ma ta'aqaba al-layl wan-nahar fahasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wa qalu ahlu al-ilmi wala tarkanu ila zakharifi ad-dunya fa innaha dhillun za'ilun wa mata'uha qalilun fa innal basharata ma dama fi dunya yamutu juz'an fa juz'a. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasul wa nabiyyuhu al-amin wa sadaqa ahlul ilm. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote kwanza ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya suala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu, inaposemwa suala la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ieleweke na inaeleweka kuwa ni kile kitendo cha Muislamu kuachana na yale ambayo amekatazwa na Mola wake na kuyatekeleza yale ambayo ameamrishwa na Mola wake. Lakini sambamba na hayo ni kwa kufuata njia ya mafundisho yaliyokuwa sahihi, nayo si mafundisho mengine bali ni mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama hakika kama endapo Muislamu utakamatana na haya, basi moja kwa moja wewe utakuwa ni miongoni ambao ni wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu, kabla bado sijazungumzia kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakachoniwezesha kukumbushana katika hotuba yetu hii ya leo, hotuba ambayo ipo katika tarehe 1 mwezi wa Muharram mwaka 1447 Hijiria. Basi jambo la kwanza tunatakiwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mahaba yake na rahma zake na taufiki zake kutuwezesha sisi kuiona tarehe na siku hii ya leo, na ukizingatia kwamba tarehe yenyewe imekuja katika siku ambayo ni tukufu, lakini pia ndani ya mwezi ambao ni mtukufu. Kuna wenzetu ambao waliotamani kufika katika hii siku ya leo, tena fikra zao zilikuwa ni kutoka tu kwenye ile Ijumaa iliyopita, Mwenyezi Mungu awajalie waipate Ijumaa nyingine, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwajalia hivyo. Lakini pia nataka nitoe mfano uliokuwa wazi. Mimi leo muda huu ninahutubu hapa, ninatoa hotuba ya Ijumaa, lakini haikuwa katika ratiba mimi leo kusimama katika membari hivi kwa ajili ya hotuba. Katika utaratibu leo ilikuwa ni siku bado ya shekhe aliyepita, Shekhe Omar Majaliwa, lakini dakika za mwisho kabisa tukapata taarifa kutoka kwake kwamba hali yake si nzuri na hawezi chochote. Hayo ndiyo makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ni hivyo hivyo wapo ambao wenzetu tuliokuwa nao katika Ijumaa iliyopita, Lakini Ijumaa hii hawapo, wamezikwa. Wapo ambao waliokuwa wako katika shughuli zao katika hali ya kawaida, lakini wamepatwa na mitihani, wako magerezani. Wapo ambao hawapo katika mazingira ya kawaida, wapo katika mazingira ya hospitalini. Unatakiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umshukuru tena shukurani za hali ya juu. Waislamu, kwa kuwa tupo katika tarehe moja, basi moja kwa moja tutakumbushana juu ya mwaka mpya wa Kiislamu. Kauli ambayo niliyoinukuu ni kauli maarufu pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotupa habari ya kutueleza kuwa inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, hakika idadi ya miezi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Hakika ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni 12. Hiyo ndiyo idadi yake. Tena fi kitabillah, katika maandiko, katika Qur'ani, katika maandishi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa samawati wal ard minha arba'atu hurumun. Tena ni tangu siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba mbingu na ardhi. Lakini ndani ya miezi hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Jambo hili moja kwa moja ni maarufu. Lakini pia vile vile nataka nije katika huu mwaka mpya wa Kiislamu. Kuna baadhi ya kwetu sisi Waislamu tunababaika juu ya tarehe za Kiislamu au mwaka wa Kiislamu. Jambo la kwanza kabisa, kabla ya hilo, unatakiwa Muislamu uweke tarehe za Kiislamu mbele kuliko zile ambazo sio tarehe za Kiislamu. Hili inatakiwa uwe makini nalo sana, kwa sababu ndiyo dini na ndivyo inavyotakiwa, na wala usiwe wewe tarehe nyingine umeziweka mbele kuliko tarehe yako ya Kiislamu. Iweke mbele tarehe yako ya Kiislamu. Lakini niliposema kwamba wapo ambao miongoni mwetu ambao kidogo wanababaika, ni kama hivi ifuatavyo. Mtu anajiuliza kwamba katika mwaka ambao sio wa Kiislamu, tupo katika mwaka 2025, lakini katika mwaka wa Kiislamu tupo katika mwaka 1447. Sasa inakuwaje? Ina maana kwamba hivi, je, ukafiri ndio uliotangulia kabla ya Uislamu au inakuwaje? Naposema ukafiri, moja kwa moja tunaelewana kwamba kitu gani ninakusudia, kwamba ndio waliotangulia kabla ya sisi au inakuwaje? Hapana, sio hivyo kabisa. Kwa mujibu wa kiutaratibu, kwanza hii hali ya sisi mwaka mpya hakuileta mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, ni maswahaba wameleta baada ya kufa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na lengo la kufanya hivi ili ni kwa ajili ya kutunza kumbukumbu na wala si vinginevyo, ni kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Lakini pia walikuwa wapo watu ambao walikuwa wakidhulumiana. Kwa sababu nini? Kwa sababu kumbukumbu hakuna. Leo hii tunaposema kwamba hivi leo ni siku ya Ijumaa, mfano wewe utamlipa mwenzako siku ya Ijumaa, haijulikani ni ya mwezi gani, haijulikani ni ya mwaka gani. Kwa katika hali kama hii, moja kwa moja watu ilikuwa wakidhulumiana wao kwa wao. Lakini Waislamu, kubwa zaidi ni suala zima la sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa ile taufiki na kuja kufika katika mwaka mpya huu wa Kiislamu. Hii ni taufiki kubwa sana ambayo haina mfano. Kwa Khutba inatueleza ya kwamba inna a'dham shahri al-Muharram fil jahiliya wal Islam, inna Allaha a'dhama ash-shahr al-Muharram fil jahiliyati wal Islam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza huu mwezi wa Muharram tangu katika zama zile za ujahilia mpaka katika zama za Uislamu. Mwezi huu ulikuwa ni mtukufu hivyo hivyo, una historia ndefu, una mambo mengi sana. Miongoni mwa hiyo ni kwamba ni kuokolewa wale watu ambao wanasema katika historia. Kwa hiyo tangu hata kabla ya Uislamu, mwezi huu wa Muharram ulikuwa ni mwezi ambao ni mtukufu. Wa fihi khuliqa Adam, khuliqa al-arsh. Lakini pia ndani ya mwezi huu wa Muharram ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba ile arshi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia walauhu walqalam, lakini pia ndiyo ndani ya mwezi huu ameiumba ile lauh almahfudh pamoja na qalam. Almuhimu kwamba ni mwezi ambao una matukio mengi sana. Wafihi yaumu Ashura, lakini pia ndani yake kuna ile siku ya Ashura ambayo tunaelezwa na wanasheria kuwa hiyo ni siku tukufu sana katika yale masiku ambayo ni matukufu. Lakini pia vile vile pale inaposema Ashura, masili yake ni ile neno ashara, kwa maana kwamba siku zile 10 katika mwezi huu wa mfungo 4, ambayo moja kwa moja imeanza katika hii siku ya leo. Lakini pia tunaelezwa ya kuwa kanu as-salafu yuadhimuna thalatha asharat, wenzetu waliopita wale waja waliokuwa wema walikuwa wao wakiyatukuza sana yale masiku yale ambayo ni thalatha asharat, yani yale makumi matatu. Kumi la kwanza ambalo walilokuwa wakilitukuza ni lile kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao ndani yake kuna Lailatul Qadr. Lakini pia vile vile makumi ambayo waliokuwa wakiyatukuza sana ni yale masiku ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, kwa maana kwamba mwezi ambao tumeumaliza hivi punde. Lakini pia vile vile na masiku 10 ya mwanzo ambayo yapo katika mwezi huu wa Muharram, masiku ambayo ndiyo leo tayari tumeshaanza katika siku ya kwanza. Waislamu, mwaka mpya wa Kiislamu ni nafasi ambayo sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia ili tuweze kujitathmini na kuweza kurejea kwake, na wala si vinginevyo. Angalia mfano uliokuwa wazi. Wapo wafanya biashara hapa. Kwa kawaida ya mfanyabiashara anafanya biashara yake, lakini inapofika mwishoni mwa mwaka ni lazima afanye mahesabu yake kwamba je, ni wapi amepatia na ni wapi amekosea, kwa maana kwamba aangalie hasara ili arekebishe, lakini pia aangalie faida ili aweze kushikamana nayo. Lakini swali la kujiuliza, je, ulishawahi kufanya tathmini kwa ajili ya maslahi ya nafsi yako, au unafanya tathmini kwa ajili ya biashara tu? Hili ni jambo ambalo kwa muumini halitakiwi, halitakiwi hata kidogo, kwa sababu huwezi kujua ni wakati gani wewe utaondoka, mali utakuja utaiacha, lakini wewe utaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kutokana na hivyo ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatueleza ya kwamba ma taaqaba al-lail wan-nahar fahasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kile kitendo cha kupita ule usiku na mchana, basi pale Muislamu unatakiwa kuihesabu nafsi yako kabla bado haujahesabiwa. Iangalie nafsi yako kwamba je, imefanya nini jana, imefanya nini wiki iliyopita? Je, katika mwezi huu nafsi yangu nimefanya nini? Nimemuasi jambo gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, mwaka jana Mimi nimefungamana na kheri ipi? Lakini pia vile vile kwamba je, ni mambo gani ambayo niliyokuwa ni mwenye kudumu nayo kiasi ambacho Mwenyezi Mungu hata kama nafsi yangu atakuja ataichukua sasa hivi siwezi kufika kwake salama. Hivi ndivyo inavyotakiwa kwa mu'min. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kadri ya mwaka mpya mzungumzaji yoyote atakavyozungumzia, lakini mwisho wake ni hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla bado haijafika siku ya kuhesabiwa. Lakini pia wakasema baadhi hukama, baadhi ya watu wenye hekima, lakini pia na ahlul ilmi, yakasema kwamba adhulmu thalatha, siku zote dhulma imegawanyika katika makundi matatu. Al-awwal, lakini dhulma ya kwanza, dhulmu baina al-insani wa baina Allah, ni ile dhulma ambayo ipo kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi inakuwa ni dhulma pia? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matakwa yake amekufikisha katika muda huu ambao wewe upo, amekufikisha katika siku hii ambayo wewe upo, amekufikisha katika mwaka huu ambao wewe upo, kwa ridhaa yake na wala si kwa kulazimishwa na kitu chochote. Lakini baada ya hapo wewe unamdhulumu kwa kwenda kinyume. Hii ni dhulma, tunamdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinachotakiwa, hasibu wa anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla bado hamjahesabiwa. Lakini pia katika kauli yake Mtume Muhammad sallama jingine ni pale alipotuambia kwamba khairan nasa man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu aliyekuwa bora ni yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemrefushia uhai, alafu kisha matendo yake yakawa ni mema, matendo yake yakawa ni mazuri. Wa sharra nasa man tala umruhu wa saa amaluhu, lakini mbaya wa watu ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amemfikisha mpaka siku ya pili yake, amemfikisha mpaka mwezi uliofuata, akakupeleka mpaka katika mwaka uliofuata, alafu kisha baada ya hapo matendo yako yakawa ni mabaya. Wewe moja kwa moja si mtu mwema, na hilo wala si shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakuwa moja kwa moja unamdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubaya sana. Mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sehemu mbaya sana. Na kwa nini tunasema kwamba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sehemu mbaya sana? Ni kwa sababu leo hii hata kama utakuwa mathalani wewe umeiba, iwe ni katika serikali, ni kazini kwako, ni kwa jirani yako, au umefanya jambo lolote lile ambalo serikali haitaki au wanadamu hawataki, ala sabil mithal, ukapelekwa wewe mahakamani. Baada ya kupelekwa mahakamani, katika huu mgongo wa ardhi huu, we lazima utamtafuta tu wa kukutetea. Utaweka mwanasheria, utaweka wakili, utatetewa, ingawaje kwamba jambo lile wewe umelifanya kweli na nafsi yako inaona kabisa kwamba jambo hili nimelifanya kweli, lakini bado wewe utakuwa ni mwenye kutafuta utetezi ili uweze kuokoka na hilo ambalo litakalokuja kuhukumiwa kwako. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ubaya wake, walaisa bainaka wa baina Allahi tarjumani, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kati ya kwako wewe na Mwenyezi Mungu, hakuna mkalimani na wala hakuna msaidizi. Hapo ndiyo kwenye ubaya wake. Kwa hiyo kubwa zaidi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla bado hamjahesabiwa, kwa sababu kama endapo utakuwa na kawaida ya kuihesabu nafsi yako, basi moja kwa moja wewe utakuwa ni mwenye kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika matendo yako, na hapo moja kwa moja utakuwa ni mwenye kusalimika mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atupe taufiki juu ya kuyafuata yale yote ambayo ametuamrisha, lakini moja kwa moja pia atupe taufiki ya kuyaacha yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Kwa hiyo moja kwa moja tunasema ya kwamba kullu am wa antum bikhair. Zaidi tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa wale wenye kusikia maneno yake na kuyafuata. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi hadhara wa bashar sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa atba'ihi wa sallim tasliman kathiran ila yawmiddin. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi, fa innakum ilayhi tu'radun, wa akhlis lahu al-a'mala fa innakum 'alayha muhasabun. Wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala habibika al-Mustafa wa rasulika al-Murtada wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arda 'anil khulafa'il arba'atil kiram humatal islam al-khalifati Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa faris al-mashariq wal magharib amiril mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa ala kalimatil haqq wal iman wad din wansur juyush al-muslimin. Allahumma rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma